Uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa Poncian TV. Ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya kabisa. Karibu sana tuweze kupeana habari juu ya yale yanayotokea ulimwenguni kote kwa ujumla, nikimaanisha kitaifa, kimataifa na duniani kote. Ungana nami, naitwa Maria Alphonse mpaka pale nitakapoenda kusema bye bye. Habari ambayo nipo nayo leo ni juu ya vita vya Ukraine. Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Basi endelea kuwa nami mpaka pale nitakapoenda kusema bye bye. Marekani imejitenga na uvamizi wa Belgorod ndani ya Urusi. Marekani imejiweka mbali na uvamizi wa Urusi ambao Moscow inasema ilishia katika kushindwa na waasi wenye silaha walioingia kutoka Ukraine. Maeneo ya eneo la mpakani la Belgorod yalishambuliwa siku ya Jumatatu katika mojawapo ya mashambulizi makubwa zaidi ya kuvuka mpaka tangu Urusi ilipovamia jirani yake mwaka jana. Lakini pia Urusi baadaye ilitoa picha za magari ya kijeshi na ya magharibi yaliyotelekezwa au kuharibiwa, ikiwa ni pamoja na Humvees yaliyotengenezwa Marekani. Marekani ilisisitiza kuwa haikuhimiza au kuwezesha mashambulizi ndani ya Urusi, lakini pia msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje alikiri ripoti zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii na kwingineko kwamba silaha zilizotolewa na Marekani zimetumika, lakini akasema nchi yake inatilia shaka wakati huu kuhusu ukweli wa ripoti hizi. Katika taarifa ya habari Jumanne, Matthew Miller aliongeza na kusema kwamba ni juu ya Ukraine kuamua jinsi ya kuendesha vita hivi. Vijiji vya Belgorod karibu na mpaka vilihamishwa baada ya kushambuliwa na makombora. Urusi inasema washambuliaji 70 waliuawa na imesisitiza wapiganaji hao walikuwa wa Ukraine. Lakini Kiev inakanusha kuhusika na makundi mawili ya wanamgambo wa Urusi yanayompinga rais wa Urusi Vladimir Putin. Uvamizi wa Jumatatu ulisababisha Moscow kutangaza operation ya kukabiliana na ugaidi na kuipa mamlaka maalum ya kuzuia mawasiliano na harakati za watu. Hatua hizo ziliondolewa tu alasiri iliyofuata, na hata wakati huo mmoja ya vikundi vya wanamgambo ilikuwa ikidai bado inadhibiti eneo dogo lakini kipande chetu cha nchi mama. Gavana wa Belgorod alisema raia mmoja alifariki wakati wa ghasia hizo na kwamba wengine kadhaa wamejeruhiwa. Katika vita vya baadaye Vyacheslav Gladkov alisema Jumanne jioni kwamba Belgorod ilishambuliwa upya na ndege isiyo na rubani ambayo ilidondosha kifaa na kulipuka na kuharibu gari. Alisema chombo hicho kilikuwa kikiruka kiligunduliwa na kwamba hakukuonekana kuwa na majeruhi wapya. Madai ya upande yalizozana hayajathibitishwa kwa uhuru, ingawa BBC iliweza kubaini kuwa jengo lililotumiwa na wakala mkuu wa usalama wa Urusi FSB lilikuwa miongoni mwa iliyoharibiwa katika ghasia hizo. Haijabainika ni nini kilisababisha uharibifu huo. Ikizungumzia uhasama wa Belgorod, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema kitengo cha uundaji wa kitaifa wa Ukraine kilivamia eneo lake kufanya mashambulizi. Moja ya picha zake ilionyesha gari lililoharibika ya maeneo la Bakhmut yameandikwa kwa Kirusi pembeni. Hii inaonekana kurejea mji wa Kiukraine ambao Urusi inasema imeuteka hivi karibuni, dai lililopigwa na Kiev. Pamoja na kuua makumi ya watu waliotaja kama magaidi wa Kiukraine katika mashambulio ya risasi na angani, wizara hiyo ilidai kuwa imewarudisha wapiganaji wengine wapya mpaka wa Ukraine. Lakini maafisa wa Ukraine walisema washambuliaji walikuwa Warusi kutoka kwenye vikundi vinavyojulikana kama Liberty of Russia Legion na Russian Volunteer Corps. Machapisho ya mitandao ya kijamii kutoka kwa makundi hayo mawili ya kijeshi yalionekana kuthibitisha kuhusika kwao. Vikundi vyote viwili pia vililiambia shirika la utangazaji la umma la Ukraine Suspilne kwamba walikuwa wakiunda eneo lisilo la kijeshi kwenye mpaka na shirikisho la Urusi ambalo hawataweza kuishambulia Ukraine. Mashambulio yote katika ardhi ya Urusi yanafanya viongozi katika muungano wa kijeshi wa NATO na nchi za magharibi kuwa na wasiwasi. Uvamizi huu wa kuvuka mpaka unaweza kuwa wa aibu kwa Moscow na kwenda kwa njia fulani kumaliza mtazamo mbaya wa Ukraine ambao wa kuripotiwa kupoteza udhibiti wa Bakhmut baada ya miezi ya mapigano makali na ya umwagaji damu. Pia kuna uwezekano kuwa sehemu ya operation za kuunda sura ya Ukraine kabla ya mashambulizi yake yajayo yanayolenga kuwavuta wanajeshi wa Urusi kutoka kusini ambayo Kiev anatarajiwa kushambulia, lakini sio maendeleo ambayo yanawezekana kukaribishwa na Magharibi. Silaha za masafa marefu ambazo nchi hizi zimetoa kwa Kiev, ingawa hazijatumika katika shambulio hili, bado zinakuja na masharti kwamba hazipaswi kutumiwa kulenga shabaha ndani ya Urusi. Licha ya kukanusha rasmi kutoka kwa Kiev, ni vigumu kuamini kwamba uvamizi huu ulifanywa bila usaidizi wa kijasusi wa kijeshi wa Ukraine. Inashiriki katika maelezo ya Kremlin kwamba usalama wa Urusi yenyewe iko chini ya mashambulizi kutoka kwa vikosi vibaya vinavyoungwa mkono na Magharibi. Ni simulizi ambayo huenda ikachochewa na ripoti kwamba baadhi ya wale walioshiriki wanahusishwa na itikadi kali za mrengo wa kulia na kutilia nguvu madai ya Moscow kwamba inajaribu kuwaondoa wanazi maomboleo Ukraine. Niseme asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa ninaposema bye bye. Naitwa Maria Alphonse. Thank you so much for your time and see you next time. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.